Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Patrick bwana. Sasa huyu mshikaji ni tajiri mkubwa sana hapa jijini Lagos bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba alikuwa anawashia moto sana hawa vijana. Kwa sababu gani? Kila siku analeta gari lake hapa, anawaambia watengeneze vizuri. Cha ajabu ni kwamba miamba anatengeneza gari vibaya, na mwisho wa siku ni kwamba mshikaji anarudi tena gereji kuja kuleta nini? Kuja kuleta gari. Kwa siku ya leo hii alikuwa anawashia moto kinoma noma, na alikuwa anawaambia kuwa asifanye huo mchezo tena bwana. Wakati huo tunamuona nani? Tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Neri bwana. Sasa unaambia bidada ni mpambanaji kinoma noma, na huyu bidada biashara yake kubwa anauza zake nini? Anauza zake mikate bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kana fanyeje? Akana kuja zake hapa ili aweze kuwapitishia mafundi bwana. Maana hii ndio kawaida yake bwana, lazima apitie hapa mafundi ili aweze kufanya aweze kumuungisha hiyo mikate yake bwana. Sasa na mshikaji hapa baada ya kumuona nani? Baada ya kumuona huyu bidada venye anapambana, uweze amini kwamba mshikaji Patrick hapa alitokea kumuelewa nani? Kumuelewa bidada jinsi anavyopambana, anavyofight ili maisha yake yaweze kufanya yaweze kuendelea bwana. Na alimuonea huruma kinoma noma. Akamwambia vipi hiyo mikate unaandaa mwenyewe? Akamwambia ndio, hii mikate naandaa mwenyewe bwana. Akasema inaonekana ni mtaalamu sana wewe wa uandaaji wa mikate. Akamwambia ndio, na mikate yangu mimi ni mizuri sana. Yaani kila mtu anayekula lazima aweze kuitamani tena bwana. Mshikaji akasema hebu basi na mimi nipatie hiyo mikate niweze kufanya niweze kuonja ladha zake bwana. Siwezi amini naye mshikaji akamfanya kama ameshawishika hapa kuweza kuonja mikate yenye anauza nani? Anauza bidada bwana. Bidada akamwambia basi usiwe na wasiwasi bosi, nakuwekea. Mshikaji akasema niwekee bwana haraka haraka niweze kuonja. Maana umeisifia sana, umeniambia mikate yako ni mizuri. Kwa moja kwa moja na mimi nataka nionje hiyo mikate bwana, niweze kujua ladha yake ipoje bwana. Kwamba bidada biashara yake kubwa ni kuuza mikate pamoja na nini? Pamoja na malage bwana. Akasema nijazie jazie hapo. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada akawa amemwekea pale mshikaji nini, akawa amemwekea pale ili mshikaji aweze kufanya aweze kupata bwana. Na baada ya muda aweze amini kwa bidada akamwambia bosi, naomba pesa bwana, mimi nataka nifanye niweze kuondoka zangu bwana. Uweze amini kwamba mshikaji alitoa bonge la kibunda kama amempatia bidada. Bidada anashangaa, bosi, hichi kiasi cha pesa ni kikubwa, mimi ni 2000 tu nakudai. Akasema wewe chukua hii nenda nayo bwana, wewe usiwe na wasiwasi, mimi nimefurahia chakula chako. Bidada akashangaa, jamani bosi, hii ni hela nyingi, karibia 200,000 yote. Akasema wewe nenda nayo bwana, mimi nimekupa, wewe nenda nayo, usiwe na wasiwasi bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji alimpatia bidada nini, alimpatia 200,000 bwana. Bidada mwenyewe hadi akawa anashangaa. Siku ya leo mbona imekuwa ni siku nzuri sana kwa upande wake bwana. Na baada ya bidada kuweza kuondoka ni kwamba mshikaji akawa amemuita hapa fundi mmoja, akamwambia fundi, hivi huyo mtoto huyo, hiyo pisi inakaa wapi hiyo? Mimi naitaka hiyo pisi. Mshikaji akasema pisi gani? Akamwambia mpuzi, ni kulaliki zako, hujaiona pisi yenye ilikuwa inauza hapa mikate? Hebu toka kwanza kunaenda katengeneze gari langu. Mpuzi nini wewe? Na uweze amini baada ya muda tunamuona bidada hapa akawa amerudi zake huko wapi? Huko maskani kwake anakoishi bwana. Si ni kwamba bidada yeye maisha yake sio mazuri kihivyo, ni kwamba maisha yake ni ya kubangaiza bangaiza. Na kama ametoa zile pesa anaziangalia kana shangaa, jamani hizi pesa sio za madawa kweli? Yule kaka sio kama amenipa pesa za madawa hapa. Sasa wakati moja kwa moja ni kwamba simu yake ikawa inaita pale, bidada ibidi afanyeje? Aweze kupokea simu. Sasa uweze amini kwamba ni nani? Ni mshikaji Patrick hapa alikuwa amempigia bidada bwana. Sasa na moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa amefly kinoma noma baada ya kupatia chakula nani na bidada bwana. Sasa na mshikaji alikuwa anamwambia anatamani siku nyingine aje afanyeje? Aje amletee chakula nyumbani bwana. Bidada akasema jamani bosi, ni wewe, namba yangu umetoa wapi tena bosi? Akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, kwamba namba yako wamenipa mafundi hapa nao tengeneza tengeneza magari hapa, ndio maana nimekupigia bwana. Na hiyo ndio namba yangu, inabidi uweze kufanyaje? Uweze kuisave bwana. Nikitaka huo msosi basi moja kwa moja nitakwambia uje uniletee bwana. Bidada akasema usiwe na wasiwasi bosi, muda wote ukitaka huo msosi mimi nitakuletea. Akasema na ndio maana nimekupigia ili uweze kuwa na namba yangu, siku nikihitaji msosi basi uniletee. Bidada akamwambia hamna shida bosi, muda wote utakaotaka msosi mimi nitafanyaje? Nitakuletea bwana. Uweze amini kwamba mshikaji moja kwa moja kama ametokea kumpenda nani, kama ametokea kumpenda bidada Neri bwana, jinsi anavyopiga kazi, anavyochangamka vile, mshikaji akamfanyaje? Ametokea kumpenda kinoma noma bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona mshikaji hapa akawa na mamake bwana. Sasa uweze amini kwamba mamake alikuwa anamwambia mtoto wake kuwa saizi umri umeenda, inabidi afanyeje? Aweze kuoa bwana. Sasa maana hii nyumba ni kubwa kinoma noma bwana, haitakiwi mshikaji aweze kuishi peke yake. Mshikaji akamwambia mama, usiwe na wasiwasi bwana, kwamba mimi nipo kwenye harakati za kuweza kutafuta mwanamke ambaye nitaweza kuendana naye bwana. Sasa na mama akamwambia hamna shida mwanangu, ila mimi tu nakuomba tu uweze kufanya haraka haraka bwana, upate kuoa na upate kuniletea wajukuu. Na kingine mwanangu, nikusihi kuwa usioe mwanamke yoyote mwanangu. Kinachotakiwa uweze kufanya uweze kuchunguza mwanangu. Kuna wanawake wengine wanaweza kukufuata tu wewe hapo kwa sababu una pesa. Kwa mwanangu, nakuomba sana upate kutulia kwenye hilo swala la kuweza kutafuta mwanamke bwana. Maana wanawake wa saizi wengi wanapenda pesa. Kwa sio kama amekuja mwanamke kwenye maisha yako kwa unajua anakupenda, lakini kumbe mwanamke anataka nini? Anataka pesa bwana. Kwa mwanangu, chunguza sana na ukao utulie, na mwisho wa siku uweze kufanya uweze kuniletea mkwe aliye bora bwana. Maana mwanamke sasa hivi utamuona jinsi anavyopambana, anapofight kwenye maisha. Usije ukaniletea mimi wanawake zako hapa waweka kucha mkononi, mimi siwataki hata kidogo bwana. Na baada hapo ni kwa mwana mama akawa amenyuka zake pale na kama ameondoka zake, lakini ndio hivyo ni kwamba alimwambia mshikaji aweze kutulia bwana kwenye hilo swala la kuweza kutafuta mwanamke bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bidada kama ametulia zake hapa kama kawaida bwana. Siwezi amini kwa bidada akampigia simu na nani na mshikaji bwana. Ni kwa mshikaji alishindwa kulala kabisa kama ampigia simu bidada, na mshikaji akanamwambia bidada anaomba siku ya kesho waweze kuonana bwana. Bidada akamwambia hakuna shida bosi, wewe usiwe na wasiwasi, ni kwamba mimi nitakuja tuweze kuonana bwana. Na huyu bidada anaishi na mdogo wake bwana, anaenda kwa jina la Jeni bwana. Sasa Jeni akana shangaa, dada unaongea Na nani saizi usiku? Akamwambia hebu lala huko. Lakini ndio hivyo, ni kwamba bidada alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na mshikaji bwana. Sasa uwezi amini baada ya siku kadhaa kuweza kupita tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa akiwa na bidada bwana. Sasa uwezi amini kwamba siku ya leo mshikaji aliamua asiweze kufanya, asiweze kulaza damu bwana. Kama mwambia bidada kuwa anafanyaje? Anampenda kinoma noma bwana. Yeye hapo alipo hawezi kulala bila yeye. Bidada kashangaa, jamani bosi, ndio kwanza tumekutana siku si nyingi, leo unaniambia unanipenda. Mshikaji akasema ndio bwana, mimi nakupenda tena nataka nikuoe. Akasema bwana bosi, hebu acha masiala, mbona watu wananiambiaga mimi na sura mbaya? Akasema hapana bwana, wewe ni mrembo sana, mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa. Akasema kweli bosi? Akasema ndio, wewe ni mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa bwana, na mimi nimetokea kukupenda kinoma noma, na mimi nakuahidi kuwa sitakuchezea na nitakupenda milele na milele bwana. Siwezi amini kuwa bidada alikuwa anafurahi kinoma noma baada ya kuambia maneno matamu kutoka kwa nani? Kutoka kwa mshikaji bwana. Sasa nilikuwa mshikaji alikuwa anamsifia bidada kuwa bidada ni mrembo. Nilikuwa mshikaji ni mnafiki huyu hadi sio poa bwana. Sasa nilikuwa bidada kwa anacheka cheka tu, kumbe mimi ni mrembo jamani, mimi ni super. Sasa ndio wewe ni mrembo, yani wewe ni mtoto nyepe nyepe tu, ni vile tu yani wewe una maisha fulani hivi magumu, lakini wewe ni pisi ya kwenda. Wewe hapo ulipo ni pisi ya kwenda, yani wewe hey, subiri uone mwenyewe nitakupatia mapenzi moto moto hadi utafurahi mwenyewe bwana. Hebu tuende nikusindikize na nyumbani kwenu. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi amchukue nani? Amchukue bidada na moja kwa moja atimbe naye wapi? Huku mtaani kwa kina bidada bwana. Siwezi amini kwamba gari likali limezuiwa pale. Nani tena anakuja mtaani kwetu huyu? Hey, kuangalia jamani. Hey, Neli ni wewe? Hey, jamani Neli jamani umekuja na tajiri. Hey, tajiri jamani. Nilijua tu dadangu lazima utakuja uolewe na tajiri. Mshikaji akasema vipi hao ni wadogo zako? Mbona wanaona kama mnafanana fanana hivi? Akamwambia ndio hao ni wadogo zako. Sasa ndio bosi, hebu tupatie kibunda hapa. Akapokonya pale pesa. Aisee unaambia mdogo wa bidada ni njunje kinoma noma bwana. Aisee kama amepokonya pesa kwa nani? Kwa mshikaji pale. Bidada akamwambia usio na wasiwasi bwana. Aisee. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada ilibidi afanye aweze kumkaribisha mshikaji ndani. Akasema hili hapa ndio geto langu, samani geto lenyewe haliko vizuri jamani, ila hivyo naomba upate kuingia. Mshikaji akasema au sio na wasiwasi. Akasema ndio hivyo jamani, mimi naona aibu jamani, nimekuingiza kwenye geto lenyewe hili chakavu jamani, maisha yangu mimi sio mazuri hata kidogo. Karibu. Akasema sio na wasiwasi bwana, unajua ni mtoto mzuri, tulia bwana, unajua mimi nimekupenda wewe eh. Kama mimi nimekupenda wewe bwana, nitashindaje kupenda mazingira yenye unaishi? Na bidada akasema lakini hapa sio pazuri bwana, si unajua tena maisha yetu sio mazuri. Lakini mshikaji akasema hebu tulia basi. Siwezi amini kwamba mshikaji akaanza kumshikashika pale bidada kabisa, akasema jamani niachie jamani, si unajua tena mdogo wangu asije akaja. Akasema hebu tulia bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji akambambia nyashi ya nani? Nyashi ya bidada bwana. Na moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa anamtomasa tomasa pale bidada paka kitandani bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji anataka mtafune leo bidada bwana. Bidada akasema jamani, naomba upate kuniacha. Akasema tulia basi, unipe kidogo. Jamani, mbona unaanza kufunua nguo? Mimi haya mambo siyataki. Akasema tulia, nikuoneshe utamu wewe. Siwezi amini kwamba mshikaji alimjunja bidada bwana. Na baada ya muda uwezi amini tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada Neli pamoja na nani? Pamoja na mdogo wake anaenda kwa jina la Jeni bwana. Si kwa bidada kana fly kinoma noma na kana jisifia kuwa amepata mwanaume wa ukweli bwana, amemletea mazawadi kama yote. Lakini mdogo wake Jeni alimwambia dada, wanaume sawa kuwaamini tena sasa hawa matajiri sio wanaume wazuri hata kidogo bwana, anaweza kukutumia hapo na mwisho wa siku akuache. Akasema haiwezekani, sio kwa Patrick. Patrick mimi ananipenda, ananipenda sana bwana, ndio maana nimemleta hadi hapa nyumbani, ameridhika na mazingira ya hapa nyumbani bwana, na nikwambie kitu kimoja, leo yeye ameninjunja. Akashangaa Jeni akasema ni hey, amekunjunja? Akasema ndio, yani ameninjunja hapa nilipo jamani, yani wewe hey, yani wewe Jeni acha tu. Akasema dada umefanya makosa. Umefanya makosa dada, yani kumpatia kitumbua chako. Ama tajiri sio wazuri bwana, huyu amekutumia afu anakuacha dada. Hivi kwa nini unakuwa hivyo na wewe dada? Hujiongezi. Yani wewe dada sijui ukoje. Ama tajiri sio watu wazuri. Ona sasa umempatia kitumbua chako, mwisho wa siku anakuacha nenda kuoa mwanamke mwingine. Hivi wewe dada unajiamini nini kumpatia kitumbua yule? Akasema sio na wasiwasi bwana, mimi yule namwamini na mimi pia nimetokea kumpenda kwa sababu yeye amenipenda mimi jinsi nilivyo. Sasa kwa nini simpatie kitumbua mtu nayempenda? Lazima nimpatie kitumbua bwana. Hebu achana na mimi mdogo wangu. Je, nilibidi tu afanyeje? Aweze kulala zake, maana dadake alikuwa ni mbishi hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji, huwezi amini kwamba kama ametimba wapi? Ametimba hapa kwa kina bidada bwana. Na alimkuta nani? Alimkuta Jeni. Jeni alimwambia dada ameenda wapi? Ameenda sokoni bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amekaribishwa pale aweze kukaa, lakini Jeni akamwambia mheshimiwa, mimi naomba nikuulize kitu kimoja mheshimiwa. Akamwambia niulize, kwani kuna nini? Akamwambia mimi nataka nikuulize kwa hivi kweli unampenda dadangu kweli? Unampenda kweli dadangu? Mshikaji akacheka kwanza ese. Maana usije kwa unamchezea dadangu, mimi sitaki. Lakini mshikaji akamwambia hapana bwana, mimi dadako nampenda. Akasema ndio mnasemaga hivyo bwana, baada ya kumtafuna kitumbua mnamwacha bwana. Mimi nitakumind kinoma. Mshikaji akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, ni kwamba mimi hapa nampenda dadako bwana, ndio maana mimi nimelizia jinsi alivyo na mazingira yake jinsi alivyo, mimi nimempenda hivyo hivyo bwana. Akasema ni ya kweli hayo unayoongea shemeji, isije mwisho wa siku kamtelekeza dadangu, mimi tutamaindiana shemeji yangu. Wakati moja kwa moja kana kuja nani? Anakuja bidada bwana. Sasa bidada alishangaa kinoma noma, anamkuta nani? Kuta Patrick hapa nyumbani kwao bwana. Akamwambia Patrick, umekuja saa ngapi? Sasa nimekuja muda mrefu bwana, nimekuta haupo. Jeni akasema alikuwepo hapa muda si mrefu. Dada mimi ngoja nijichenge zangu bwana, niwache muendelee kuromantika hapo. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba huyu Jeni akaondoka zake bwana. Naweza amini kwamba bidada alimkaribisha mshikaji na kama kawaida akawa anaendelea kunjunjana kila siku bwana. Sasa huwezi amini kwamba watu wawili mapenzi yao yalikuwa ni moto moto hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji alimpenda.
Bidada hadi sio poa bwana sasa. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji hapa kana anarudi zake wapi? Anarudi zake home bwana. Lakini huwezi amini kwamba siku ya leo hii kuna mtu alikuwa anaongea naye akamwambia, mwanangu, mimi nataka unisaidie kitu kimoja bwana sasa. Na hicho kitu chenye nataka unisaidie, naomba mpate kuweka siri bwana, usiweze kumwambia nani, usiweze kumwambia mama yangu bwana. Basi bwana, siku iliyofuata tunamuona mshikaji hapa kana anaongea na nani? Anaongea na bidada bwana. Na leo hii mshikaji alikuwa anamwaga bidada kuwa anaenda zake wapi? Anaenda zake Canada bwana. Ni kwamba amepata dili kubwa huko Canada, kwa anaenda zake kuweza kufanya nini? Kwenda kufanya biashara bwana sasa. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada aliweza kumtakia mshikaji safari njema huko aendako bwana sasa. Na uweze amini baada ya mwezi mmoja kuweza kupita, tunaona bidada anatoka nduki kinoma noma bwana, na moja kwa moja anakuja kutapika hapa. Sasa ni kwamba mdogo wake Jeni akawa anashangaa, dada vipi, mbona sikuelewelewi? Mbona tapika tapika hapa? Nini shida? Au ndio tayari dada? Ndio tayari una nini? Akasema hebu tulia. Akasema hebu dada, ngoja nikuulize. Hivi siku zile ulitumia kinga na shemeji? Ulitumia kinga? Bidada akasema sikutumia. Akasema ukutumia, hebu kuwa serious, ulitumia kinga kutumia? Akasema sikutumia. Akasema he, safi safi, hiyo ni mimba. Akasema hebu tulia bwana, kwani unanichanganya? Akamwambia dada, hiyo ni mimba. Unajua ukipanda boga utavuna boga, na ukipanda minjunju utavuna nini? Utavuna mimba. Hiyo ni mimba dada, tayari hapo na mimba hapo ulipo, shemeji ameshakupatia mimba, shauri yako. Bidada akasema hapana bwana, mimi niko sawa. Akasema hauko sawa, una mimba. Bidada akamziba mdomo, akamwambia unasemeje kwa nguvu hivyo na wewe? Unataka kila mtu aweze kusikia kuwa mimi na mimba? Hebu tulia zako bwana. Akamwambia dada ndio hivyo, lakini sasa mimi lakini niko sawa mbona? Akamwambia dada, hizo dalili za mimba. Sio dalili za mimba bwana. Sasa bidada alikuwa anakataa, lakini kiukweli ni kwamba hapo alipo bidada na nini, ana mimba bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mdogo wake ilibidi afanye aweze kuondoka, lakini ndio hivyo, ni kwamba bidada alikuwa na wasiwasi kinoma noma, maana ndio tayari hapo alipo ana mimba bwana. Sasa naweza amini baada ya siku kadhaa tunamuona bidada paka ametulia zake, na wakati moja kwa moja ni kwamba simu yake kama imeweza kuita bwana. Sasa naweza amini kwamba alikuwa amepigiwa simu mbaya kutoka kwa nani? Kutoka kwa mshikaji bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji kwenye alikuwa ameenda kule Canada aliweza kutapeliwa kila kitu. Ni kwamba mshikaji saizi alipo amebaki mtupu kabisa, hana hata sehemu ya kukaa bwana. Sasa kwa moja kwa moja kaka amempatia taarifa nani? Akampatia taarifa bidada bwana. Sasa na bidada alichokifanya ilibidi amwambie mshikaji aweze kufanya, aweze kuja huku ili aweze kuishi naye huku mtaani bwana. Sasa mshikaji moja kwa moja alitimba kwenye nyumba ya bidada ili aweze kuja kuishi huku, maana ndio ni kwamba mshikaji alivyoenda zake kule Canada alitapeliwa kila kitu bwana. Sasa na uweza mimi baada ya muda bidada ilibidi aweze kumuita mdogo wake pale aweze kumuelekeza kila kitu kuwa saizi yeye atakuwa anaishi na nani, atakuwa anaishi na shemeji yake hapa ndani bwana. Kwa anamuomba mdogo wake aweze kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kujistiri bwana, ili yeye aweze kufanya aweze kuishi hapa na shemeji yake bwana. Bidada Jeni alikasirika kinoma noma, kwa sababu mambo gani tena jamani, shemeji nini tena kilichomkuta? Akasema ndio hivyo, alitapeliwa, ametapeliwa kila kitu bwana, inabidi tuweze kufanya tuweze kumsaidia, maana yeye alikuwa anatusaidia sisi. Akasema ametapeliwa kivipi? Kwa hiyo ameingizwa mjini. Akasema ndio hivyo mdogo wangu, inabidi tuweze kumsaidia pale alipo saizi, hana kazi hana nini, kila kitu chake kimeshaweza kutapeliwa bwana. Kwa mdogo wangu, naomba tufanye tuweze kumvumilia bwana, tuweze kuishi naye hapa bwana. Wewe nenda hata kwa yule rafiki yako Aisha bwana, ukakae naye kule ili mimi niweze kufanya niweze kukaa hapa na shemeji yako bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mdogo mtu ibidi afanyeje, aweze kumuelewa dada yake bwana, maana ndio hivyo dada yake alimwambia kuwa Patrick ana matatizo na anahitaji kufanyaje, anahitaji aweze kusaidiwa bwana. Basi bwana, uweze amini, baada ya muda ni kwamba Jeni ilibidi afanyeje, aweze kubeba nguo zake pale na aweze kuondoka. Kwa sababu gani? Ndio hivyo dada yake alimwambia kuwa inabidi afanyeje, aweze kuondoka aende hata kwa Aisha bwana, ili aweze kumwacha mshikaji aweze kukaa wapi, aweze kukaa hapa bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha asubuhi tunamuona mshikaji hapa kama amelala zake hapa. Aisee, ni kwa mshikaji alikuwa na mawazo, maana hapo alipo ametapeliwa bwana, lakini ile kushtuka, uweze amini kwamba akakuta hapa bidada amemwandalia kila kitu, yani amemwandalia msosi hapa kama wote, yani kwa mshikaji akaona kweli huyu hapa ndo mwanamke, ndo mwanamke mwenyewe mwenye anastahili huyu bwana. Na pembeni yake uweze amini kwamba bidada hakuweza kumwacha mshikaji, alimwachia kibunda hapa kuweza kulindia mfuko bwana. Si ni kwa mshikaji alifurahi kinoma noma bwana. Si na uweze amini kwamba mshikaji siku ya leo hii akawa ameingia zake mtaani kuanza kuomba kazi bwana, ili angalau aweze kupata hata pesa bwana. Si ni kwa mshikaji alizunguka Lagos nzima bwana, lakini ndio hivyo ni kwamba kazi ilikuwa ni ngumu kupata kazi bwana, ni kwamba jua lilikuwa linawaka kinoma noma, yani mshikaji siku nzima anazunguka anatafuta kazi, lakini kazi ilikuwa ni kazi kupata kazi bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kurudi zake nyumbani bwana. Wakati moja kwa moja na bidada naye akawa anarudi zake wapi? Anarudi zake nyumbani. Mshikaji moja kwa moja ilibidi afanye aweze kumtoa bidada pale. Bidada akamwambia usiniambie tena ulikuwa kutafuta kazi bwana. Mimi nikwambia kabisa tulia ndani humo, mimi nitakuwa naenda kufanya shughuli zangu na nitakuwa naleta chochote kitu bwana, utakuwa unakula. Unajua saizi wewe uko sawa, inabidi uweze kutulia mpenzi wangu. Kwa hiyo sio na wasiwasi bwana, kama ni masuala ya msosi utakuwa unakula, mimi nitakuwa nafanya kazi na kuletea chochote kitu mume wangu bwana. Mimi sipendi unavyoenda kuzunguka zunguka huko. Lakini mshikaji akamwambia usijali mke wangu, mimi nikuelewa bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamwambia hebu funga vizuri hiyo nguo bwana hapo kifuani. Basi moja kwa moja kwa bidada akamfanyaje? Akawa anafunga zake pale nguo bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada wanapendana kinoma noma bwana. Licha kuwa mshikaji saizi hana pesa na nini, lakini bidada amempokea mshikaji hivi kama alivyo bwana. Sasa na anamjali kinoma noma pale, akana mpatia kandolo na bidada kana enjoy bwana. Sasa ni kwamba hawana kitu, lakini mapenzi yao yalikuwa ni moto moto kinoma noma bwana. Akamwambia mke wangu basi tuingie zetu ndani bwana. Sasa basi bwana, baada ya wiki mbili kuweza kupita tunamuona mshikaji hapa nani, mshikaji Patrick. Uweze amini kwamba mshikaji aliweza kupata kazi ya nini, ya udereva taxi bwana. Sasa na wakati mmoja kwa moja kwa bidada naye anajiandaa zake, anaenda zake wapi, mizunguko yake bwana. Kama mngona mshikaji hapa akasema mume wangu jamani, mpaka sasa hujaenda kazini? Akasema Hapana, siwezi nikaenda kazini bila kuchukua mpenzi wangu nikupeleke kazini bwana. Akasema hapana bwana, ibidi uweze kuwahi bwana, wahi wateja. Mimi naenda tu kazini penyewe ni hapo. Akasema hapo hapo unapopaona ni karibu, mimi nataka nikupeleke mke wangu bwana. Wewe usio na wasiwasi. Bidada akamwambia lakini unachelewa jamani kipenzi changu. Mshikaji akasema usijali mke wangu bwana, wewe usio na wasiwasi. Kama mpiga pale na kisi bwana, na moja kwa moja ngoma mshikaji akamfanya kana amchukua vitu pale vya bidada ili aweze kufanya aweze kuviweka kwenye gari na moja kwa moja aweze kumsindikiza bidada kwenye shughuli zake bwana kama kawaida bwana. Ese ilikuwa ni hatari hatari bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji alianza kupiga kazi kama kawaida bwana, na kana anachukua wateja mbalimbali, leo huyu leo huyu leo huyu, ndio kazi bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji mwisho wa siku akawa amejikuta naizoea hii kazi na kana anapata chochote kitu bwana, vipesa vipesa hivi ni kwamba mshikaji alikuwa anavipata bwana. Sina uweze amini kwamba siku zilikuwa zinazidi kwenda, na leo hii tunamuona mshikaji akawa anapika pika hapa, wakati tunamuona bidada kama ameweza kuwasili hapa na mizigo yake kama kawaida, mshikaji akawa amemtua pale. Bidada akamwambia mbona leo umai kazini? Akamwambia ndio bwana, leo hii wateja walikuwa sio wengi, kwa nikaona nije zangu huku nyumbani niweze kupikia chochote kitu bwana. Akasema umepika? Akasema ndio nimepika zangu hapa nini, nimekupikia supu hapa uweze kuenjoy bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada akawa amekaa pale, na uweze amini kwamba baada ya muda mshikaji aliweza kupika msosi pale na akawa anapata bwana. Sasa ni kwa mshikaji saizi ya maisha ameazoea kinoma noma, maana saizi mshikaji sio tajiri tena bwana kama mwanzo. Bidada sasa jamani, sasa kiukweli mume wangu unajua kupika, yani umepika chakula kimoja kizuri na nimekipenda hadi sio poa bwana. Yaani mimi nakupa maua yako bwana kwenye masuala ya mapishi. Mshikaji akamwambia usio na wasiwasi bwana mke wangu, mimi kuanzia leo hii nitakuwa nakupikia msosi mtamu, utakuwa una enjoy tu. Wewe ni kula tu kujigaragaza yani. Mimi ninachotaka mke wangu uweze kuenjoy na uweze kuwa na nini, uweze kuwa na furaha bwana, ili mtoto wetu hata akija kuzaliwa aweze kuwa na afya bora bwana. Siwezi mimi kwa bidada kalikuwa kana fly kinoma noma, maana mshikaji alikuwa anakapigisha story hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba siku ya leo mshikaji akaa kwenye harakati zake kama kawaida bwana, lakini uweze amini kwamba siku ya leo mshikaji aliweza kupata simu bwana. Ni kwa mshikaji siku zote alikuwa anapambana aweze kupata wadhamini bwana, ili aweze kufanya aweze kuirudisha kampuni yake bwana. Lakini uweze amini kwamba siku ya leo hii aliweza kupokea simu, na hii simu ilikuwa ni moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa mdhamini bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji siku ya leo hii akawa amekuja moja kwa moja na furaha kwa bidada bwana, akawa amemkumbatia. Bidada anashangaa, jamani ni shida nini? Sasa nimepata mdhamini jamani. Nimepata mdhamini. Sasa mdhamini wa nini bwana, mbona sikuelewi? Akasema njoo mke wangu, njoo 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 kae hapa. Afu nikwambie vizuri bwana. Sema mke wangu, si nikwambia kuwa nataka nianzishe kampuni upya? Ehe, akamwambia ndio. Sasa siku zote nilikuwa natafuta wadhamini waweze kunidhamini ili nipate kwanza upya, lakini kazi sijapata. Leo hii nimepata simu kutoka kwa mdhamini mmoja kutoka huko Dubai bwana. Sasa amesema yuko tayari kuweza kudhamini kampuni yangu bwana. Sasa na nakuahidi kwa mke wangu, tukiweza tu kudhaminiwa hapa, sasa tutakuwa tuna maisha mazuri hadi sio poa bwana. Akasema unasemaje mume wangu? Sasa ndio hivyo mke wangu bwana, yani tuombe tu Mungu hapa aweze kufanyaje, aweze kutusaidia bwana, huyo mdhamini aweze kutudhamini kweli, na mwisho wa siku niweze kufungua hiyo kampuni bwana. Na mimi nakuahidi kuwa tukifungua hiyo kampuni tutakuwa tuna maisha mazuri hadi sio poa bwana. Siwezi amini kuwa bidada alimkumbatia na bidada alifurahi, akawa anamuomba Mungu. Usiwe na wasiwasi bwana, tumuombe tu Mungu aweze fanya aweze kutusaidia. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha usiku mshikaji akawa anarudi zake bwana, moja kwa moja alikuja kwa bidada bwana. Sasa nakamwambia mke wangu, uweze amini kwamba yule mdhamini amefanyaje, amekubali bwana. Sasa bidada alifurahi, akasema nini? Sasa ndio mdhamini amekubali, nimemuelezea pale mikakati yangu yote na uweze amini kwamba kama ametokea kuipenda ile mikakati yangu yote bwana. Na mimi nakuahidi mke wangu, kuanzia sasa hizi hutateseka tena bwana, ni kwamba tutakuwa tuna maisha mazuri na tutakuwa tuna enjoy hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya siku kadhaa bwana, tunamuona mshikaji aliweza kuwasili kwenye hii nyumba bwana, na hapa moja kwa moja alimleta nani? Alimleta bidada na akamwambia bidada kuwa hii nyumba kuanzia leo hii itakuwa ni ya kwetu bwana. Bidada alifurahi kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwa mshikaji ilibidi amchukue bidada na aweze kuingia ndani bwana. Sasa na uweze amini kwa mshikaji moja kwa moja ni kwamba kama ameanza maisha yao mazuri tena pamoja na nani, na bidada bwana. Na hapa mshikaji alikuwa kwenye mikakati yake ya kuweza kuanza kazi bwana. Kwa kana anamshirikisha pale bidada, bidada naka anampa ushauri pale, na mshikaji akawa anauchukua ule ushauri wa bidada pale na akawa anamfanyia kazi ili mambo yaweze kufanya yaweze kwenda sawa bwana. Sasa na mshikaji akawa anamwambia bidada kuwa akifanikisha tu kufanya kila kitu hapa moja kwa moja atamfungulia mgawa mkubwa hapa jijini Lagos bwana. Bidada akasema unasemaje? Akasema ndio bwana, mimi nitakufungulia mgawa. Kwa mimi nikisha sign hili deal moja kwa moja nakuwa na pesa za kutosha bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alikuwa anaitegemea hilo deal. Na uweze amini kwamba mshikaji saizi akawa anaendelea na piga zake kazi pale na bidada huku naye akawa anapiga kazi. Mshikaji mara moja moja akawa anakuja kumtembelea nani? Kumtembelea bidada bwana. Na mshikaji leo hii alimwambia nina taarifa nzuri mke wangu. Akasema kitu gani hicho, naomba uniambie. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa amemnongoneza pale, akamwambia mke wangu lile dili limetiki. Akasema nini? Uweze amini kwamba mshikaji alifanikiwa kusaini lile dili na yule mwamba wa Dubai, na leo hii moja kwa moja akawa anamwambia mke wake kweli lile dili limeweza kutiki bwana. Na mshikaji hapo alipo ameingiziwa pesa za kutosha hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akawa anamshukuru sana mke wake. Kwa sababu gani? Mke wake alikuwa anampambania kinoma noma bwana. Sasa na baada ya miezi miwili kuweza kupita, tunamuona mshikaji alikuwa na maisha mazuri bwana, na leo hii moja kwa moja kama amemleta nani? Amemleta bidada huku upande wa pili bwana. Bidada kana shangaa bwana. Sasa ile bidada anashangaa, uweza amini kwa mshikaji kama ametoa funguo, na huu ndio mgawa wako wenye nikuahidi kwenda kufungulia. Sasa uweza amini kwa bidada alimkumbatia kinoma noma. Mshikaji akamwambia taratibu bwana, usikafanye usiku karibu mimba bwana. Bidada akasema hapana jamani, nina furaha, nina furaha sana, najua ndio una furaha. Sasa kwa itakuwa ni kwako sasa ndio jamani, mambo gani jamani, Mungu asante, asante Mungu wangu jamani, mimi leo jamani nakuwa na mgawa mkubwa namna hii. Aisiweza amini kwa Bidada alishukuru kinoma noma, alimshukuru Mungu licha kwa maisha yenye amepitia yale yote, kuhangaika, kuteseka. Leo hii mshikaji anakuja anamgawia bonge la mgahawa, anamfungulia mgahawa mkubwa hadi sio poa bwana, anamwambia huu mgahawa utakuwa wa kwake. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba Jeni bwana. Sasa Jeni naye hakuamini kile anachokiona. Sasa mdogo wangu, huwezi amini, sasa tumekuwa tuna mgahawa jamani. Yes, ni kwamba Jeni alifurahi kinoma noma baada ya kumuona dadake sasa hizi anamiliki bonge la mgahawa mkubwa hadi sio poa bwana. Sasa bidada ndiye alikuwa anakazana kumuomba Mungu hadi sio poa bwana. Na moja kwa moja ni kwamba Jeni akawa anachukua nini, anachukua ushahidi bwana. Sasa huwezi amini kwamba mwamba alipiga goti. Hey, mama akamwambia uko tayari nikuoe? Bila kana anashangaa nini tena unachonifanyia hichi? Akamwambia ndio, mimi nataka nikuoe bwana. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanamke ambaye ni wa thamani sana kwenye maisha yangu bwana. Wewe umekuwa siku zote ukinipambania kinoma noma bwana. Ese, licha kuwa mimi nilikuwa na hali ngumu, nilikuwa na nini nateseka, lakini wewe hapo ulikuwa ukinipambania mimi na huku niacha hata siku moja bwana. Kwa mimi nimeona wewe ni mwanamke bora unayenifaa bwana. Na nataka nikuoe moja kwa moja. Uweze kuwa nani? Uweze kuwa mama wa watoto wangu bwana. Huu kameramani uweze amini kwamba hadi chini ya viti bwana. Ese, ni kwamba anapiga picha hadi sio poa bwana. Mshikaji akamwambia yeye, chukua ushahidi, chukua ushahidi. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamfanyaje? Akamvisha bidada pete bwana. Bidada sio kufurahi kula, kwa sababu piga picha, piga picha, pete hii hapa. Ese, moja kwa moja ni kwamba bidada alifurahi kinoma noma bwana. Ese, mwisho wa siku bidada anakuja kuwa na maisha mazuri pamoja na nani? Pamoja na mshikaji bwana. Na mshikaji haya yote aliyafanya sio kwamba eti alikuwa ameishiwa pesa, hapana bwana. Ni kwamba mshikaji yote aliyafanya ili mradi aweze kupata mwanamke sahihi kwenye maisha yake bwana. Ni kwamba mshikaji alikuwa na pesa sasa kama kawaida bwana. Vyote vile venye alikuwa anafanya alikuwa ni maigizo yale, ili mradi tu aweze kufanya, aweze kujua kuwa bidada anampenda au naye anataka pesa kutoka kwa nani? Kutoka kwa mshikaji bwana. Sasa na uweza amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kuoana na mwisho siku wakaja kuwa na maisha mazuri kinoma noma bwana. Na ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.